Si kama kawaida hapa leo hii tunataka tutengeneze jiki ya, na katika taratibu ambazo huwa zinatumika katika utengenezaji wa jiki zipo nyingi sana, lakini kuna zile njia ambazo tunasema industrial method na kuna zile njia ambazo tunasema local method. Sasa sisi wajasiriamali huwa tunatumia njia mara nyingi sana hizi local method, njia ambazo zinakuwa za kawaida, lakini unaweza ukatoa kitu ambacho kinafanya kazi kama ile ambayo inafanya kazi na kile kitu ambacho kimetengenezwa kiwandani. So moja kabisa, ikiwa ujisubscribe kupitia YouTube channel hii Gawaza Brain, inatakiwa ufanye hivyo kwa sababu utakapo subscribe kuna vitu ambavyo utakuja kupata ni kama umuhimu kwako. Kuna update zile utakuwa unatumia moja kwa moja message kupitia email yako. Vile vile usisahau kusubscribe tu na kubakia kusubscribe, inatakiwa ubonyeze na alama ya notification. Notification bar inakusaidia kwamba unapewa moja kwa moja taarifa, yani wewe kama muhusika. Yani tuseme kwamba umekuja kununua katika duka letu, then tukakupa na identity card kwamba utakapokuja tena ukituonesha tu identity ID au identity card, tutakufahamu kwamba wewe ni mteja wetu wa kila siku. Kwa hiyo ndio maana yake ya notification bar. Mohammed Gawaza hapa naongea, hilo ndio jina langu. Kwa YouTube tunapatikana kwa Gawaza Brain. Vile vile ukija katika Instagram unaweza kusema Gawaza Brain au Mohammed Gawaza. Ukija namba zangu za WhatsApp 0718567689. Namba yangu nyingine inafahamika kwa jina la Vodacom au Airtel kwanza 0684863138. Hizi namba usihangaike sana kuchukua saizi kwa sababu upande wa kulia pale zitabakia mpaka mwisho wa hii video. Upande wa kushoto pale juu kuna namba nyingine hapa ya Vodacom 07432144 mwisho 16. Kuna hii hapa ya Airtel 06203205 mwisho 97. Hayo tu mawasiliano yangu, na sasa unaweza kupiga namba yote hapo ikapatikana moja kwa moja, maana tuna simu mbili ambazo zina namba hizo zote nne. So kwa wale ambao wananifollow kupitia website mbalimbali, kupitia apps mbalimbali au kupitia channel yangu YouTube, usisahau kusubscribe. Kwa wale ambao wanafuata katika blog yangu inaitwa gawazabrain.blogspot.com. Kuna apps ambayo tunaiandaa itakuwa na ujumuisho wa vitu vingi ambavyo tumeanza kufundisha tangu tunaanza na mpaka mwisho. Vile vile kuna kitabu hichi hapa cha kijasiriamali. Hichi kitabu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kina mambo mengi sana ndani yake, hususan masomo yasiyopungua 20 kama sikosei. Vile vile kina page 76. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo ndani ya masomo hayo kuna vipimo maalum ya masomo, kuna vitu maalum, kuna vifaa wapi vinapatikana na bei zake za malighafi. Kwa hiyo njoo jipatie kopi yako sasa kwa gharama ya 7,000 tu kwa soft copy yako. Tutakapotoa hard copy tutawatangazia wapi wapi zinapatikana hizo hard copy. So tuende darasani IC. Utengenezaji wa jiki au dawa ya madoa kuna njia nyingi sana ambazo huwa zinahusika. Njia ambayo zinazohusika zipo nyingi sana, lakini leo hii tujadili njia mbili tu au njia moja ambayo itakuwa ni wengi wanapenda sana kuitumia katika utengenezaji wa hii jiki. Tufahamu kwamba jiki ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili wanaita dawa ya madoa au wengine wanakemia wanaita hypochlorite. Ukisema kitu hypochlorite au hypochlorous ni kitu ambacho kinaondoa rangi. Kwa hiyo jiki kazi yake ni kuondoa rangi, ndio maana wakaita dawa ya madoa, kwamba nguo nyeupe ikapata doa jekundu au doa la bluu na halitoki lile doa, ni doa sugu. Ili doa lile liondoke, basi tunabidi tutumie kitu ambacho kinaitwa hypochlorite au hypochlorous. Waingereza wakaita jiki na sisi wengine huku tunaita dawa ya madoa. Kwa hiyo ili doa liondoke, lazima tutumie hii jiki. Sasa on how we can produce jiki, kwa njia ipi sasa ambazo tunaweza tukazalisha hii jiki? Kuna njia nyingi sana, there are the many, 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 many methods, lakini let me tell I'll choose one of them. Nataka nichukue njia moja tu, na leo hii nitakufahamisha na utafahamu jinsi gani ya kutengeneza hiyo jiki. Kuna video zitakuwa mbili hapa zinaelezea. Video ya kwanza itaelezea malighafi ambazo zinahusika jinsi gani ya kutengeneza jiki, na video ya pili itakuwa nikielezea jinsi ya kutengeneza jiki. Mwanzo nitataja malighafi tu kwanza na ya pili, na video ya pili au audio ya pili nitakwambia namna ya kwanza mpaka namna ya mwisho jinsi gani unaweza kutengeneza jiki au dawa ya madoa.
Yes, twende katika malighafi. Malighafi zipo mbili ambazo zinahusika katika njia ambayo mimi naifahamu sana sana na njia ambayo ipo vizuri. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu bleach. Bleach ni nini? Bleach ni ingredient au ni kitu ambacho kinatumika kuondoa madoa. Bleach ndio ile ambayo tunaita hypochlorite. Inakuwa kama inachenga chenga hivi nyeupe nyeupe, afu weupe wake haujang'aa sana. Kwa hiyo inaitwa bleach. Kama nitapata picha hapa nitakuoneshea hii ni jiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi uwe na bleach, afu unatakiwa uwe na maji. Kwa hiyo ukiwa na ingredient mbili tu hizi unaweza ukatengeneza dawa ya madoa au jiki. Sasa jinsi gani tunaweza tukatengeneza jiki au jinsi gani tunaweza tukatengeneza dawa ya madoa? Tukutane katika audio ya pili au katika video ya pili hapo chini hapo nitakufahamisha moja kwa moja jinsi gani unaweza kutengeneza jiki. I say big up sana Mohamed Gawaza 0718567689 0684863138. See me at the top. I say kama kawaida hapa.